Tuje na Ntibazonkiza, afu tusikilize na wewe maoni yako kuhusiana na Ntibazonkiza, afu tutamsikiliza Bakari Malima Jembe Ulaya.
Tunakuja la Ntibazonkiza.
Fundi. Haya bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo jana umekwenda, na takriban wiki mbili sasa nimekuwa nikiona tabasamu la wanayanga limekuwa kidogo limepungua kwa 50%, wako 50-50, yani hata ukiposti kitu unakuta comment zikiwa 300, basi 150 ni negative perception, 150 ni positive perception.
Ulipokwenda ndio.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba tabasamu la ile imani kwenye timu yao watu wameipoteza, na hii ni kwa sababu ya ile dhana walioitengeneza ya kwamba we are the best, hatuwezi kufungwa. Wakasahau kwamba Young Africans ni timu ya mpira wa miguu, na timu ya mpira wa miguu unapoingia uwanjani, mbali ya maandalizi yote, lakini ukumbuke kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kutoka sare na kuna kushinda. Kwa hiyo haya yote na sisi tunayajua kwamba itakapokuja kushindwa watu watasema kuna hujuma, kuna matatizo. Itakapokuja sare kuna wazandiki wameingizwa, sijui kuna watu wanatuhujumu Yanga, lakini ikishinda hakuna ubaya. Kwa hiyo haya yote tumeyapitia hapo ndani ya wiki mbili, na ukitaka ujue safari yako, safari ya shujaa haikosi vikwazo na migongano ya hapa na pale. Kwa hiyo tumeweza kuona hili, lakini tuliposhinda mechi iliyopita kwa goli moja, nikasema kabisa kitaalamu ile winning mentality imerejea.
Imerejea.
Na ikirejea winning mentality, watu sasa wanakuja sasa, si tunashinda. Kwa ni kama kaupepo fulani hivi kalipita kasare, sasa tunaelekea kwenye upepo wa tabasamu inshallah mpaka end of the season.
Ndio.
Na naamini kabisa mpaka mwisho wa msimu huu, na tutashikilia nganganga itokee matokeo ya mpira wa miguu,
Bwana wewe.
Si vinginevyo.
si vinginevyo. Na timu yoyote tuko tayari kucheza na yoyote popote, hata tukitaka huko Bunju Arena tunabwaga mtu mbili tu.
Ndio. Ushaanza wewe Nugaz.
Sasa mimi salamu zangu naenda kuzitoa siku ya Jumapili ambapo tunakutana na walambalamba wa jiji la Dar es Salaam, Azam.
Ushaanza maneno yako wewe. Na waoka mikate wa jiji.
Kabla ya hayo anatupelekesha.
Tulie kwanza Edo, si tunaenda awam badal awam.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi nipo. Mimi sina pa kwenda leo zaidi ya Sports Arena.
Arena ndio.
Yaani mpaka ukiniambia toka sasa ndio nitatoka, ndio shughuli imeisha. Safari yetu ya mapambano ya alama tatu muhimu zaidi kuwahi kutokea ni alama tatu ya mechi ya siku ya Jumapili saa 2:15 usiku.
Ndio. Baada ya iftar.
Unafuturu nyumbani kwa nafasi. Ukimaliza unapata lisali moja na robo la kudrive kuelekea wapi?
Benjamin Mkapa.
Benjamin William Mkapa. Mpira utaanza 2:15. Umesogezwa mbele mpaka 2:15. Tufuturu, tukae sawa, tuswali, tumche Mwenyezi Mungu, tuweke ile dhana ya shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Wapata muda hata kusoma Quran, alafu njoo kwa Mkapa.
We.
Jumapili na kazi kweli kweli ya kuisaka alama tatu muhimu. Kwa sababu si yuko namba 3 hapa, sijui namba 2. Ukitia ya kidevu ule uko sawa, umesha equalize kwenye game, alafu umepita sasa alama 10.
We.
Kwa hiyo una michezo mitatu, ye mpaka upoteze mitatu na yashinde mitatu ndo aweze kuja juu. Safari hiyo, na bado atapagia alama moja ya kuweza kukufikia. Kwa hiyo na pia ili kuelekea ubingwa hapa hatutakiwi kupoteza mchezo hata mmoja, bikudratillahi insha Allah.
Haya.
Bwana sasa hilo tumeelewa.
Hiyo tumeelewa.
Sasa kuna msikilizaji hapa anaitwa Hassan Mneo TX.
Naelewa zaidi. Asante.
Anasema kuna swali eti kama kutofunga mechi mbili tukafurahi mpaka kutaka kutoka, je, Nchimbi angetakiwa kufanyeje?
Kwanza Adama Traore kile kibaba kinachopakwa mafuta kile hakijafunga michezo mingapi kile?
Ndio.
Ilikuwa mingi sana muda mrefu.
Ilikuwa mingi mno.
Antonio.
Ngoja niache kwanza Edo bwana, nimeulizwa mimi.
Mimi sina maswali.
Sasa sina lijibu lile swali. Kwa hiyo ilipokuja kwa Ditram Nchimbi hakufunga, lakini huyo huyo Ditram Nchimbi mmesahau kwamba ndio aliichukua Tanzania kwenye himaya yake Assist yake akafanya na kufunga kwenye timu ya taifa, akaipeleka timu ya taifa wapi? CHAN. Kwa lazima mkumbuke, usipofanya kushoto utafanya kulia. Ndio maana ya Ditram Nchimbi kuwepo, ile winning mentality yake haikukatika wala hakukata tamaa. Na juzi alisema kesho nitafunga, na kafunga.
Alisema.
Ahadi deni.
Wewe una smartphone ni Mustafa?